Welcome this morning to this program. My name's Reverend Patrick Oigo. I thank God for the opportunity to bring the Word of God. I want to thank God for HOPE TV for giving me opportunity to share the Word of God briefly. I'm continuing with the topic, Divine Visitation, which I remember yesterday we said on the same topic, and today, as I continue, I know God is going to bless you. Allow me to lead the Word of God this morning from the book of Luke, chapter 7, from verse 1. From verse 1, the Bible says, when Jesus had finished saying all this to the people who were listening, he entered Capernaum. There was a centurion servant whom his master valued highly, was sick and about to die. The centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, "This man deserves to have you to do this, because he loves our nation and he has builded our synagogue." So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, "Lord, do not trouble yourself, for I do not deserve to have you come under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. For I myself am a man under authority, with the soldiers under me. I tell this one, go, and he goes. That one come, and he comes. I said to my servants, do this, and they do it." When Jesus heard this, he was amazed at him, and turning to the crowd following him, and said, "I tell you, I have not found such great faith, even in Israel." Then the men who had been sent returned to their house and found the servant well. And may God bless his word. Allow me to bring this one this day to you, because we are able to see this man by the name, the Bible records him as a centurion. He was a man who was respected in the community. He was a great man. He was a man of influence. But we are able to see this man, he had a need. He had a need in his life. And in this need, he needed a divine visitation. Tunaona alikuwa na mfanyakazi wake mwenye alikuwa ni mgonjwa, na maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anatambua huyu mfanyakazi. Inaonekana kwamba mfanyakazi alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anafanya kazi yake nzuri, ni mtu alikuwa anawajibika. So ukiona mkubwa wake anamdhamini sana, inamaanisha ya kwamba huyu mfanyakazi alikuwa ni mtu mzuri. Maandiko yanaelezea mahali pale ya kwamba alikuwa at the point of death, alikuwa mgonjwa sana, mgonjwa sana, ni kama hawakuwa anatumaini kama atafika kesho yake. Lakini the good news ni kwamba Yesu akawa ametembelea mji ule. Yesu akawa ametembea katika mji ule, akapata habari ya kwamba Yesu ametembea. Kutoka pale akatumana watu waende wamwambie Yesu, mfanyakazi wangu ni mgonjwa, njooni angalau uweze kumwombea ndiposa aweze kupona. Kumbuka ya kwamba nazungumzia kuhusiana kutembelewa katika njia ya kiungu, divine visitation. Unapotembelewa na Mungu, yale mambo yatakayofanyika. So huyu mtu alipotumana na Yesu akaitikia, na Yesu akaanza kwenda kwake, akamuona Yesu kwa umbali na akasema ya kwamba hakuna haja hata uje kwangu, unaweza nena neno mahali ulipo na huyu mfanyakazi wangu na aweze kupona. Na ningependa kuweza kuelezea mambo haya hivi ya kwamba Mungu anapotembelea watu wake, hata ile hali ngumu sana, mtu umejaribu kwa mbinu zako, kwa nguvu zako, hiyo yote Mungu analeta suluhisho katika hali kama hiyo. Na kile naona hapa ni kwamba kila mtu duniani anahitaji kutembelewa na Mungu. Huyu mtu hakuwa mtu mdogo. He was a big man, he was a man of influence in the community. But he had a need.
Then we are able to see here everybody has a need. Kila mtu ako na hitaji yake. Hata uwe wewe ni mtu mkubwa katika serikali, ni mtu mkubwa katika community, ni mtu mkubwa katika kanisani, unahitaji Mungu kila siku. Kuna mambo ndani yako ende kama hujaambia watu, lakini kuna mambo yanakusumbua. Kuna mambo umejaribu mbinu zako zote, umetumia all your connection, lakini haujafaulu. Lakini siku ya leo I have good news for you, ya kwamba kile unahitaji ni divine visitation. Mungu akutembelee, na Mungu atakapokutembelea, hiyo hali imekuwa ngumu itakuwa rahisi. Hiyo hali imekuteza, hiyo utapata suluhisho. Because tunaona huyu mtu hata kama alikuwa mtu mkubwa, kuna yale Mungu aliweza kumfanyia. Kutoka pale tukaweza kuona ukuu wa Mungu. Wacha niweze kuelezea few points, then from there tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Point number 1, every situation responds to the divine visitation. Kila hali Mungu anapokutembelea, haijalishi ni hali ngumu uko ndani, Mungu akikutembelea, uwepo wa Mungu ukitembea kwako na Mungu, nguvu za Mungu zisuke, hiyo hali itaitikia. Because hakuna hali ngumu haiwezi ikatii uwepo wa Mungu. Tunaona hata wakati mmoja wanafunzi walipokuwa wanavuka kule kwa bahari, wakawa katikati na mawimbi yakaja, Yesu alipoinuka bahari ilitii. Tumeona kuna ule mwanamke mwenye alikuwa with the issue of the blood in the Bible, alipokutana na Yesu, alipotembea ule mji akasema, nikigusa ufinde wako mimi nitapona. Alipofanya hivyo alipona. Kuna watu wengi sana we are able to see in the scripture, walipokutana na Kristo, walipokutana na nguvu za Mungu, mambo yao yaliweza kubadilika. So siku ya leo I want to encourage you ya kwamba hiyo hali imekuwa ngumu kwako, kile ule anaweza kutatua hiyo hali anaitwa Mungu na anaitwa Kristo. Na ukifanya hivyo, then kutoka pale Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Point number 2 ni kwamba all men, they need God. All men need God. All men need God. They have some issues in life which ya kwamba ni Mungu peke yake anaweza kutatua. Kuna hali uko nazo, ni Mungu tu peke yake anaweza kutatua. That's kwamba watu wote wanaitwa ndiposa waweze kumpokea Kristo, uweze kumjua Mungu, uweze kumtambua Mungu. Usiongojee umtafute Mungu za zile umefika mwisho. Hapana, mtafute Mungu ukiwa na nguvu. Tafuta uwepo wa Mungu, tamani kutembea na Mungu, tamani kumuhisia Mungu, tamani kufanya mapenzi ya Mungu unapoishi hapa duniani, ndiposa Mungu aweze kukusikilia, aweze kukupigania, aweze kutembea na wewe, and the end of the day you will be able to experience divine victory kwa utukufu wake Bwana. Basi ningependa niweze kusema hivi, for you to experience the divine visitation, you need to create the environment, a good environment, ndiposa uweze kutembelewa. Points ile tunaona hapa, huyu mtu alipenda taifa lake, he loved. The Bible says kwamba the elders gave the testimony ya kwamba this centurion alikuwa ni mtu anayependa nchi yake. Alikuwa anapenda nchi yake. Kupenda nchi yako inamaanisha ni alikuwa anapenda watu, because huwezi ukapenda nchi kama hupendi watu. So ni vizuri uwe mtu mwenye unapenda watu. Love people, love your nation. Usiwe ni mtu unaongea vibaya kuhusiana na nchi yako. I know tunaona katika hiki kizazi as a nation, there's a lot of things we are happening, people speaking evil against our nation, wanaongea mabaya na wanaongea mambo yasiyostahili. Ni vyema kupenda nchi yako. Unapopenda nchi yako, hiyo inaleta baraka. Huyu mtu alikuwa anapenda nchi yake na alikuwa anapenda watu wa Mungu. So ni vyema kupenda nchi, ni vyema kupenda nchi yako, ni vyema kupenda watu wa Mungu. Unapokuwa mtu unayependa watu wa Mungu, hiyo inakujengea testimony. Wakati utakapokuwa na shida, huo ushuhuda utakusaidia. Because we are able to see even the scripture. Kuna ule mama katika maandiko alikuwa anaitwa Tabitha. Alisaidia watu, akasaidia wamama. Alipokufa wamama walienda kwa Petro akamwambia, huyu mama asikufe, ametupa hata hii haya mavazi, ametusaidia hivi na hivi. Hiyo testimony ilifanya ule mama akaweza kufufuka. Your testimony, it can help you in the time of trouble, because we are able to see out of that testimony Yesu aliweza kuguzwa. Jambo lingine tunaona katika huyu mtu alijenga sinagogi, alimjengea Mungu kanisa, which means ya kwamba he was a giver. He gave to the work of God. I want to encourage you wherever you are. I don't know where you go to church, where you fellowship, but I want to encourage you. It's good to To be a giver. It's good to be somebody who ana support kazi ya Mungu. Unasimama na kazi ya Mungu. Na unapofanya hivyo, hiyo nayo inajenga ushuhuda wako hata katika maisha yako yale yanayokuja, kwa sababu tunaona huo ushuhuda ulichangia muujiza wake, kwa sababu walisema ya kwamba huyu ni mtu amejenga hata makanisa, amejenga sinagogi, amejenga mahali Mungu anaabudiwa. So tunaona ya kwamba ni mtu alikuwa anampenda Mungu. Hata kama alikuwa na hiyo hitaji, alikuwa ni mtu anayempenda Mungu. It's good to love God. Love people, love God. Mpende Mungu. Na hiyo itakuwa ni jambo la kipekee. Jambo lingine tunaona katika huyu mtu, this centurion, we are able to see kwamba he was a humble man because he was a man of influence. Alikuwa na soldiers. There are few people wamepewa maaskari. Anaweza mwambia askari, kimbia hapa, fanya hii na ufanye yale. There are few people even in our nation. Lakini ukiona ni mtu alikuwa katika level ya hali ya juu, lakini alikuwa mtu mnyenyekevu. Akamwambia Kristo, usije kwa nyumba yangu, nena neno na mfanyakazi wangu atapona. You know, I'm sorry to say this, many people who have power and who are in the position of influence, they are not humble. They are very arrogant. But we are able to learn from this man. He was humble. It is my prayer this day. I request you by the mercies of God, be humble. Desire to be humble. Haijalishi ile level uko ndani. You might be rich, well educated. Maybe you have influence, but it's good to desire to be humble, because this man, he was humble. And when you are humble, you will attract the divine visitation of God. And then from there, you will be able to experience the power of God in your life. Another point which tunaona hapa ni kwamba this man, he had faith. Alikuwa na imani. Hata Yesu alisema ya kwamba, I tell you, I have not found such a great faith even in Israel. Alikuwa na imani. Be a man of faith. Be a woman of faith. Be a young man who have faith in God. Usikate tamaa siku hii ya leo. Haijalishi yale unapitia, kuwa na imani katika Mungu. Leo ende kawa uko chini, kesho mambo yatakuwa afadhali. Leo hauna kazi, next week ende kawa Mungu atakufungulia mlango, ama next month, even next year mambo yako yatakuwa afadhali kuliko vile yako leo. Usikate tamaa, usijinyonge, usifanye uamuzi mbaya, lakini ni vizuri kukua na imani kwa utukufu wake Bwana. Tunapoenda kumalizia, ningependa niweze kuomba na wewe uko pale nyumbani na hujaokoka, na ni ombi langu, ningependa upeane maisha yako katika Kristo. It is my prayer for you to give your life to Christ. Christ loves you. God loves you. He cares for you. That's why we are coming to you this morning through this program to encourage you for you to give your life to Christ. Because we are able to see this centurion, he discovered that he needed the help of God. He needed divine visitation for his servant to receive divine healing. Allow me to lead you a prayer which you are going to give your life to Christ. If you have not given your life to Christ, you can pray this prayer. Lord Jesus Christ, I come to you. This day I recognize that I am a sinner. I give my life to you, Lord. Write my name in the book of life. From today, I will serve you. From today, I will follow you. From today, I will do your will. Holy Spirit, I invite you in my life that you will help me to live a life which is worthy the fear of God. I give you praise. I give you honor in Jesus' name. Allow me to pray for you. Heavenly Father, I speak a blessing upon my brother and my sister who have prayed this prayer, wherever they are this day. Father, let your hand be upon them. I cover them with the blood of Jesus Christ. Let your blessings, oh God, come upon them. Let them experience the divine visitation wherever they are, in the name of Jesus Christ. Lord, we give you praise, we give you honor, we give you all the glory. Allow me to pray for those who are sick. Maybe you are sick and you are trusting God for divine visitation. Heavenly Father, I commit your people, those who are sick this morning. Oh God, I speak healing upon them. In the name of Jesus, I rebuke every disease and every sickness. Lord, I speak life in the name of Jesus Christ. Lord, we give you praise, we give you honor. In Jesus' name, we pray and we believe. Amen and amen. My name is Reverend Patrick Oigo. May God bless you. Let the hand of God be upon you. Amen and amen.